Sisi kama Kenya Kwanza, ajenda yetu ya kwanza sio viongozi kupata ama kutopata. Na ukiona kwamba mimi nasisitiza kwamba Musalia Mudavadi awe naibu wa rais, niko na sababu zangu, kwa sababu ajenda kubwa ya Kenya Kwanza ni kuinua uchumi wetu, ni kusaidia vijana wetu wapate ajira, ni kuhakikisha kwamba tumejaribu kumanage ile madeni ya Kenya, kuhakikisha kwamba tumefanya ile cost of living imerudi chini, kwa sababu hivi bei ya chakula na bei zingine za living zimepanda juu kabisa. Na inafaa tujue kwamba yule rais ambaye sisi tunapigia upato, Mheshimiwa William Samoei Ruto, anaelewa masuala ya economy vizuri. And therefore deputy wake ni lazima akuwe mtu ambaye anaelewa masuala ya economy. Na ukimwangalia Musalia Mudavadi, huyu ni mtu ambaye wakati alikuwa miaka 29 alipewa akawa Minister of Supply and Marketing in Kenya. Akatoka pale akakuwa Minister wa Finance. Akatoka pale akakuwa Vice President wa Kenya yetu, akakuwa Minister wa Local Government, akakuwa Deputy Prime Minister. Ako na uzoefu.
Watu wanajiuliza uzoefu huo wote, mbona hajabadilisha maisha huko nyuma ya watu?
Exactly. Ako na uzoefu mingi kabisa ya kuhakikisha kwamba ameinua uchumi wetu. Ukisikia vile anaongea masuala ya uchumi, and therefore yule naibu wa president wetu William Samoei Ruto mpaka akuwe mtu ambaye anaelewa masuala hayo. Sisi hatusemi kwamba ati kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaelewa masuala, lakini tunasema tukiangalia awe mtu wa kutoka Nyanza, awe mtu wa kutoka Rift Valley, mtu yoyote ambaye ako na masuala ya kuinua uchumi, huyo ndio mtu ambaye sisi tunataka tusimame nyuma yake. Na ili dhana la kusema kwamba lazima kiongozi fulani atoke mlima fulani, mlima Kenya ama atoke Coast, inafaa tuache kukomesha, kwa sababu hawa ni viongozi wa kitaifa.
Mlima Elgon.
Musalia Mudavadi ni kiongozi wa kitaifa, anaongoza watu wa Coast Region, anaongoza watu wa Rift Valley, anaongoza watu wa Western, na yeye ni kiongozi wa chama cha ANC. Chama cha ANC kidogo kidogo tu nimalize.
Tuje hapo hapo. Tulikuwa
Chama cha ANC kiko hadi Mlima Kenya. And therefore Musalia Mudavadi akiwa naibu wa William Ruto hatakuwa anawakilisha hata watu wa Mlima Kenya. Yeye ni kiongozi wa kila mtu.
Siasa zetu bila shaka, Mheshimiwa Malala, unajua ni siasa za kikabila, na hayo ndio masikitiko makubwa kwamba kama
Na tunataka tugeuze, hatutaki mambo ya kuangalia mtu kutoka katika miwani ya kikabila. Tunataka tuangalie kiongozi ambaye anaweza geuza maisha. Swale mimi hata kama sio kabila lako na naweza kusaidia maisha yako ya pande. Mimi ni kiongozi bora kuliko yule wa kabila yako ambaye anakudhulumu na anaendelesha umaskini katika maisha yako.
Tuchukue manake siasa nazo pia zinakwenda na mahesabu, na hesabu za kisiasa ukizipiga vibaya bila shaka zitakupiga mwelekeo. Wale ambao wanahisi kina Mheshimiwa Rigathi na wengine kwamba ni vyema kuwe na mgombea mwenza kutoka eneo la Mlima Kenya, wanahisi kwamba wao wana numbers. Nyinyi mnaleta nini katika meza kama ANC, kama Musalia Mudavadi?
Ukiangalia numbers za Mlima Kenya na numbers za Western Region kule ambapo Musalia anatoka, zinakosania kidogo tu.
Hapana.
Na kidogo tu, hapana, sikiza,
Umeangalia, sijui kama umeangalia manake tuangalie facts. Ukiangalia katika usajili wa
sababu ukiangalia usajili wa Western Region
mwaka huu ambao IEBC umefanya.
utapata kwamba ukihesabu zile kaunti nne za Bungoma, Kakamega, Busia na Vihiga, nyinyi usahau kuongeza Trans Nzoia ambayo iko Western Region. Alafu unajua watu wa kutoka kabila letu wanaishi Kenya nzima. Kuna Waluhya wengi kule Mombasa, kuna Waluhya Nakuru, kuna Waluhya hapa Nairobi. Sasa msiangalie tu wale ambao wanaishi kule ushago peke yake. Angalieni wale ambao wanaishi Kenya nzima. Natumia ile census report ile ya ambayo ilifanywa hivi majuzi. Utapata kwamba tuko na numbers, lakini tusiangalie hiyo. Tusiwe watu wa kutrade, wa kufanya biashara na kura yetu. Hapo ndio tumebaki nyuma. Hapo ndio unapata kwamba tukishapata serikali tunaanza kuangalia tena makabila zetu. Tuangalie Kenya kama nyumbani.
Lakini Mheshimiwa Malala, tulikubaliana kwamba siasa ni hesabu.
Hapana, sisi kama viongozi ambao tumekuja sasa hivi tunarekebisha hiyo dhana kwamba mtu wako, kabila yako ni lazima akuwe katika serikali. Sisi tulipigia Mheshimiwa Raila kama Waluhya bila masharti yoyote. Tulipigia Mwai Kibaki bila masharti yoyote. Uhuru Kenyatta alipata wabunge 8 wa Jubilee kule Western Region juzi bila masharti yoyote. Sasa isikue kwamba wakati wa kupigia kabila lingine kura mnaweka masharti. La, sisi tunasema tu kwamba tuangalie Kenya kijumla.
Tubakie lakini hapo hapo, kwa sababu huo ndio ukweli wa mambo ulioko sasa, kwamba siasa za Kenya ni za kimahesabu na ni kimaeneo. Iwapo mtapata nafasi hiyo ya mgombea mwenza, mnatarajia kushughulikia vipi Mlima Kenya?
Mlima Kenya tayari wako kwa serikali, hao ndio wenye serikali.
Sio sisi kuwashughulikia. Au tunaunda serikali ya Kenya Kwanza na hao wote.
Serikali ya Kenya Kwanza
Usiseme kwamba ati sasa Musalia Mudavadi akipata Mlima Kenya hawajapata. La, hao ndio wako katikati ya serikali. Sasa hivi tunaunda serikali na kina Rigathi, tunaunda serikali na kina Ndindi Nyoro, Alice Wahome.
watapata nini katika hiyo serikali?
Hayo ni makubaliano ambayo vigogo wetu wanaenda kukaa chini waelewane. Ni mimi tu nimepeana proposal. Sasa isiwe tu kwamba mnaanza kuleta maswala hayo. Nimesema tu kwamba yule mgombea mwenza wa William Samoei Ruto, according to mimi, yule ambaye anaweza saidia kuinua uchumi, yule ambaye anaweza saidia vijana ni Musalia Mudavadi.
Ni Musalia Mudavadi.
So tusiweke kwamba ati Musalia akipata Mlima Kenya wamekosa. La, Mlima Kenya wako katikati. Ukiangalia ile rally yetu ya jana ya kule Thika, hapo ndo utajua kweli Mlima Kenya wako katika Kenya Kwanza. Angalia example mzuri ni kwamba hata ile county mahali ambapo rais anatoka Kiambu, utapata kwamba MP wake, senator wake, governor wake ambaye alichaguliwa wa Kiambu Waititu, na hata yule ambaye alitolewa, woman representative na MPs wote wote wako katika Kenya Kwanza.
Senator wake.
And therefore msiseme kwamba Musalia akipata Kenya ati wale watu wa Mlima Kenya wametoka. Hiyo ni incitement.
Kuna
Na hiyo ndio mnataka kuonyesha kwamba mgawanishe Kenya Kwanza. Sisi tumesema wale watu wapinzani wetu wanataka kwamba tugawanishe Kenya Kwanza kwa misingi ya kikabila.
nani huyo? Nani huyo?
Kenya Kwanza ni muungano wa Wakenya, muungano wa watu ambao wanataka kuleta Kenya pamoja. Hatuangaliani kwa misingi ya kikabila.
Sawa sawa, maoni yako hayo na fair enough. Labda tuje katika swali lingine zaidi ya hiyo nafasi ya mgombea mwenza, kuna masharti mengine, kuna mapendekezo mengine ANC inayo kwa ajili ya kambi yake? Kuna kitu kingine ambacho mnakidai kule ndani?
Sisi tunadai ya kwamba tunataka to harmonize manifesto yetu, manifesto zetu, kwa sababu sisi kama ANC tulikuwa na manifesto ya ile safi kabisa ya kuinua uchumi wa Kenya. Masharti yetu ambaye baada ya kesho NDC ya kesho ya UDA, tunaenda kuhakikisha kwamba tumeharmonize manifesto ya UDA, manifesto ya Ford Kenya na manifesto ya ANC, kwamba sasa tuwe na manifesto ambayo tukipata serikali hatutaki tuwaadee wa Kenya, hatutaki tuwadanganye wa Kenya kwamba sisi tupate tuingie katika uongozi alafu tusifanye yale ambayo tumewaagiza. So tunataka tu synchronize na tu harmonize manifesto yetu ya vyama vyetu pamoja na zile vyama za kina Moses Kuria ambao wameingia, zile vyama za kina Kabogo, tuhakikishe kwamba tumeweka manifesto pamoja. We are not in this thing kutafuta tu uongozi. Tuko hapa kugeuza maisha ya watu wetu na kuhakikisha so masharti yetu ambayo ingine ambayo tunapeana sio kugawana tu viti bana.
Ni mwananchi.
Mimi hata wewe ukiwa waziri leo, bora ugeuze maisha ya Wakenya.
Maisha ya Wakenya.
Mimi sina shida bana.
Uko sawa sawa.
Lakini si lazima nijue kabila.
Malala, unasema kweli?
Hata sasa hivi sijui kabila lako ni gani. Lakini wewe nimeona wewe ni mtu ambaye unaelewa masuala ya kuleta Kenya pamoja. Nitafanya na wewe kazi. Siwezi kubagua kwa sababu ya ukabila yako.
Asante sana. Labda tujue katika kitu kingine, maanake muda wetu umekwenda sana.